Habari za michezo, tunaangalia anga za kimataifa. Huko England tunaomba kocha wa klabu ya Westham United ya nchini humo Slaven Bilic amekipongeza kikosi chake kufuatia ushindi wa mchezo uliopigwa usiku wa kuamkia leo dhidi ya Liverpool na kufanikiwa kutinga katika hatua 16 ya kombe la FA. Bilic ambaye ni raia wa Croatia mwenye umri wa miaka 47 amezielekeza pongezi hizo kwa mchezaji Angelo Bona ambaye alifunga bao la mwisho la ushindi kunako dakika 30 za muda wa nyongeza na kupeleka mchezo huo kuisha kwa Liverpool kulala kwa mabao 2-1. Awali wagonga nyundo hao wa London hao ndio walikuwa wa kwanza kuzifumania nyavu za Liverpool kupitia kwa mchezaji wake Michael Antonio katika dakika 45 ya kipindi cha kwanza, huku majogoo wa Liverpool wakisawazisha bao hilo dakika 48 ya kipindi cha pili likifungwa na Mbrazili wake Philippe Coutinho na kupelekea mechi hiyo kuamuliwa kwa dakika 30 za nyongeza. West Ham sasa watavana Blackburn Rovers ambapo watakuwa wakikipiga ugenini ikiwa ni raundi ya 5 ya michuano hiyo, mechi itakayopigwa Februari 21 mwaka huu. Na shirikisho la mchezo wa tenis ulimwenguni ITF limewafungia baadhi ya waamuzi wa mchezo huo kutojihusisha na tenis, ikiwemo Kirill Parfenov, huku wengine vyeti vyao vikishikiliwa na bodi hiyo pamoja na kupewa adhabu ya kusimamishwa kwa miezi 12. Uamuzi wa ITF umetolewa juma hili baada ya waamuzi hao kuhusishwa na kashfa iliyoibuka hivi karibuni iliyokumba mchezo ya rushwa ambayo ilitumika katika upangaji wa matokeo katika michuano mikubwa ya tenis iliyokuwa ikiendelea katika nchi mbalimbali, ambapo ilibainika kuwapendelea wachezaji tenis walio katika viwango 16 bora duniani vya mchezo huo. Mwezi uliopita mamlaka ya mchezo wa tenis iliamua kufanya mapitio ya harakati zake za kuzuia rushwa michezoni kufuatia madai kwamba kulikuwa na ushahidi wa upangaji wa matokeo, ambapo ilibainika kwa mnamo Februari mwaka 2015 mwamuzi Kirill Parfenov alihusisha na kashfa hiyo ya upangaji wa matokeo.